Acha tuangazie jinsi hali ilivyo katika taifa la Kongo, ambapo wanajeshi wa Kongo na wale wa Burundi sasa wameweza kusimamisha juhudi za waasi wa M23 kutawala eneo la kusini mji wa Kivu. Hali tete bado inazidi kushuhudiwa katika taifa la DRC, huku Rais Kagame na Ramaphosa wakirushiana cheche za maneno. Elizabeth Atieno na uketo wa taarifa hii.
Ijumaa ya leo wanajeshi wa Kongo walipata usaidizi kutoka kwa wanajeshi wa Burundi kuzuia kundi la waasi la M23 dhidi ya kutawala eneo la Bukavu ambalo ndilo jiji kuu la Kivu Kusini. Na sasa duru za kuaminika zikiarifu kuwa wanajeshi hao 1,500 wamefaulu kuwadhibiti waasi hao. Viongozi wa Jumuiya ya Afrika Kusini wameandaa mkutano wa dharura katika mji wa Harare nchini Zimbabwe ili kujadili hali tete inayoshuhudiwa katika taifa la DRC, hali iliyokithiri zaidi kufuatia mvutano ulioko kati ya Rais wa Rwanda Paul Kagame na Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa kufuatia vifo vya wanajeshi 13 wa Afrika Kusini katika eneo la mashariki ya DRC. Kwa upande wake, serikali ya Rwanda inasema kuwa lengo lao ni kukabiliana na waliohusika na mauaji ya kimbari mnamo mwaka wa 1994. Vilevile wameshutumu wanajeshi wa Kongo kwa kuungana na jamii ya Hutu ambao wanazozana na wanajamii ya Tutsi. Tangu jana mji wa Goma umesalia bila umeme wala maji, huku miili ya wanaodaiwa kuwa wanajeshi wa serikali ikipatikana katika mitaa ya eneo hilo. Kufikia sasa zaidi ya watu 500,000 wameachwa bila makao kufuatia hali tete katika taifa la DRC. Elizabeth Atieno, TV47.